Tina kurusha rusha. Nikatetemeka, nikatetemeka. Unaona?
Kama trekta zinachimba tope yani.
Twende.
Ah ah.
Twende.
Kwetu mwanamke anakitangulia mbele bwana.
Angalia chombo hiki. Twende, mbona kawia? Au unataka unitoroka? Unataka unitoroka? Twende. Jamani, toto hili au mwenda azimu?
Amna, nafanya mazoezi kwanza.
Ha? Au na ukimwi?
Kimtu wapi?
Ah, sasa twende. Jamani, hebu twende. Twende basi.
Shafika.
Odi.
Jomba. Jomba.
Safi, karibuni.
Siku.
Safi. Safi, mambo vipi?
Safi.
Eh?
Mimi ndio yule Chikwata kwa sema kwenye kambi.
Ah, mwe kwenye kambi. Na hii mbegu ya Kongo umetoa wapi?
Bwana hii story ndefu sana.
Yaani mjomba huyo.
Kwanza tupokee tengine ndani tumechoka mjomba, huko mbali.
Eh. Mmechoka eh? Na kutembea au na nini?
Mjomba, tukaribishe bwana, tuingie ndani. Tumechoka sana.
Ah. Kwanza kabla kuingia ndani, humu ndani mimi ndo faza mjengo. Wewe umri tunafanana. Kwa hiyo sasa usije ukaleta longolongo zako humu ndani, mzozo wako usije ukaleta humu ndani.
Unasikia? Unajua mjomba mtu wa comedy sana. Oi.
Ah ah, mimi sina comedy, naongea serious.
Sasa mjomba wewe ufaza mjengo umeanza lini?
Sasa mjomba, kwanza miwani mimi ya nini? Miwani huko mawani, huko mawani, yote ya nini?
Hii ndio kwa kuangalia wambea, hiyo anachukua demu wangu. Tena.
Twende.
Mjomba na mambo mjomba wewe.
Ah, bego ya Kongo. Bukanda Mozembe Mazahile Matomboka. Ah. Oh, nangu vipi?
Fresh.
Ah, kama kawaida shwari.
Fresh.
Wewe vipi muda wote mbona kama ndezi? Kaa ndemu muangalie. Zedi la Profesa J.
Eh? Wewe.
Oh.
Ah.
Moto. Makende.
Hey, kajua nyeti zishaenda. Wale banyeti kumbavu hapo.
Oya, wanangu tutokea jana mwanangu. Poa, sio poa. Sina zangu sheli kuchukua mafuta ya taa. Mtabi mkubwa anekangua hapo nje. Bibi Dole. Nasikia ho, huyo huyo.
Ndio. Ndio kambi.
Nasikia eti Wesam, Hesam, mimi Hesam. Ndio. Masemaje? Njoo, njoo. Ah, masiara hayo. Mtoto nikaenda bwana.
Aha.
Baada kufika pale, hii nikaanza kunitolea mwanangu mara 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 5,000 na kwa 25 hiyo. Vipi tunafanyaje? Oh, mimi nataka niruke na wewe, unasemaje? Hii yote ni ya kwako. Yaani kabla hujagusa kitanda tu 10,000. Ukinini 10,000. Ukinini nini? Milioni 1 kama
We.
Na mimi nataka nikachape.
wataka nini? Eh? Na kulegea kwa na ukaichape.
Tatumia hata miguu.
Natumia miguu. Umesikia ngano wewe?
Sijapenda.
Hujapenda. Hujapenda usitembee nyota ya watu mzee. Kaa zombi.
Ila sasa nikwambie. Sasa wengi wanasemaje? Lakini ni nini?
Ni nywele.
Yeye kati ya nini?
Kati ya ugolo.
Sijapenda.
Eh?
Tamwambia mama.
Ataanza kulia sasa hivi uache gani?
Nampigia mama.
Sasa acha.
Acha mambo yako, mambo ya kiume mle mama nini?
Hii
Pigia mama.
au mtoto kwa mama akue.
Wa shika buku mwanangu.
Ha? Oa, buku.
Eh.
Bahati bukuku.
Na mimi nataka.
Wewe unataka nini?
Nataka buku hiyo.
Wewe angalia utakuja kupoza, nataka buku hiyo. Eh.
Naenda nyumbani.
Sasa ndio kufanya nini?
Ah.
Wasikia? Hiyo buku enda kai change. 500 mpe huyu, 500 chukua hela.
We, jelo unachukua, jelo nyingine mkeka.
Kwanza msinipigie kelele, mwenzio mimi nipo kwenye siku zangu.
Makubwa madogo na afadhali. Upo?
Nipo kwenye siku zangu.
Eh.
Kwa Simba wanacheza.
Eh?
Simba anacheza?
Hapana.
Eh.
Leo anacheza Simba na Azamu.
Banadhamu.
Eh, jana Yanga ndo amecheza.
Kwa leo lele full lady yani.
Eh?
Full lady yani leo.
Ndo nini?
Eh? Mwili wako full lady yani.
Ndo nini? Mwili wangu.
Eh.
Eh, mimi mtaka.
Wewe mtanga eh? Eh, naona.
Full red.
Unaonekana
Unaonekana mtundu wewe.
Mimi ndo nilivyo.
Eh. Eh?
Eh,
Kukalia unaweza?
kukalia, kukaa chini.
Eh. Kukalia.
Au kukalia nini?
Eh?
Nini?
Pikipiki.
Pikipiki.
Eh.
Nakalia.
Nakalia ya moto, ya moto.
Eh.
Kibuku mnunulie bolkoni kama vipi?
Basi chukua kadogo mkono na rafiki yako.
Uwa, naijua michezo.
Chukua bwana. Chukua.
Sitaki bana. Wewe vipi bana?
Kumbe jamani muoga.
Baba.
Utaki bolkoni?
Kulikoni?
Mm.
Ya kunyonya hiyo.
Eh.
Nanyonya.
Nanyonya.
Eh.
Ukanunulie.
Nyinyi mnataka kunibaka eti?
Wewe vipi?
Yaani tu.
Wewe unataka ukone au?
Niacheni.
Wewe achana ndiye mwili.
Ile ndio kwanza.
Kwa hiyo ndugu zangu, kama ndio hivyo. Kwa mimi kwa leo hapa ni rasmi Faza Mjengo.
Ah wewe, yani wewe ndio tuongoze sisi huko.
Hiyo mtake msitake, mimi ndo Faza Mjengo mndani. Niongee ni kauli hii moja.
Ah?
Eh.
Takuja uloge mpumbavu wewe.
Nilogwe.
Ah? Jitie tu.
Hayo matusi nditie.
Nakwambia, eh?
Hayo matusi.
Sijitie kichwa yani maana yake hivyo. Unaelewa nini hapo?
Ah.
Mm. Hapo nyuma ukwaga hivyo, ila anakutia kichwa sasa hivi sijui. Kwa makini. Tuanze.
Hapo tuleta ni sanaa, kwa hiyo tukaze.
Kazi.
Katika mapenzi tutakuja kufeli sana.
Eti.
Wewe vipi? Ushaona chai? Ah, nasikia.
Ah.
Iya.
Ikaja.
Hewa safi.
Sasa mambo gani babu?
Eh?
Mambo gani sasa? Oa. Kama mwenyewe.
Eh?
Unazingua wewe.
Jamaa mtu asipumue. Na makao kazi ndani, mimi ndo Faza Mjengo humu ndani. Yaani mtaisoma
Oa, unazingua sana. Oa.
tena. Laha. Chelewesha vya midango ya kwenda kuichapa kwa bibi Dole. Oya, sijui yuko wapi hapa hivi nimtafute hapa eh. Napenda pesa mimi kuliko chochote. Ah, Midole wewe. Ah, penzi la uzeeni hilo jamani.
Bwana ndugu yangu karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Sasa nikwambie kitu.
Ndio,
Hii kambi inatakiwa usiwe huru sana, usijiachiechie sana.
ndio,
Sawa? Ila karibu sana, feel at home. Au hujasoma? Yaani maana yake jisikie upo nyumbani kama wewe. Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Kuwa sana makini na huyu jamaa huyu.
ndio,
Utakutana na jamaa mmoja ana tumbo tumbo kubwa hivi. Mweusi hivi. Umeona yule jamaa za chini chini. Ndio mtu ambaye anatoka na mwenye kambi, Bi Madole.
ndio.
Kwa hiyo kwa nini makini.
Sawa sawa, sawa sawa,
Sawa? Alafu lakini pia angalia asikupande sana kichwani maana ana tabia ya kuwapanda watu kichwani. Sawa?
sawa sawa,
Wewe ukiishi na mimi Vizuri, hapa kambini utaenjoy sana, sawa? Ila ule mpumbavu kwa naye makini sana.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Mpumbavu kwa neema makini.
Umeona sasa? Huyu ndio kiongozi wetu hapa kambini. Na moyo safi, kipenzi cha watu. Karibu. Kuvutisha. Kama Harmonize au ndo tembo nini? Jeshi. Huo ndo mtu wa watu sasa. Yaani baba mwenye nyumba.
Blaza, habari yako?
Safi basi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Karibu.
Asante sana.
Ndugu yangu, naona sasa hivi ushota mabawa.
Ndio kaka. Eh?
Sio mabawa hayo, yani mabawa ya akili, yani zinafyatuka ni kiufupi.
Umenishtua.
Kwa sababu huyu mtu amefika leo, ndio kwanza amefika, hata ndani hajaingia, lakini wewe unajikuna kuna, unawashawasha, unashombezwa, unakuja kumpa umbea humu ndani kwamba mimi sijui huyu atoka mimi.
Ni kweli.
Unajua mimi nawasikiliza muda mrefu hapo ndani.
Sio kwamba sio hivyo, yaani mimi nilikuwa tunamwambia bana kwenye kambi kuna jamaa mmoja huyo ana roho nzuri. Yaani wewe ndio kila kitu hapa yani. Ndio huyo mtu mwenyewe wanakwambia. Mtu smart sana.
Ah, ndo huyo eh?
Na roho mzuri kuliko pasta, au sio?
Eh? Safi. Yaani huyo ndio kila kitu hapa kambini.
Safi.
Sawa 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 sawa.
Umeona yenyewe? Mtu safi sana.
Sasa brother, karibu sana.
Ndio.
Hapa ndo kambini.
Asante sana.
Sigara.
Eh, mjomba.
Hii hapa. La hiyo master unavutaga?
Mjomba, si ndo zetu hizi.
Ah.
Eh.
Tulia bana. Unaona unajua shilingi ngapi? Dola 16 nayo kulipa hadi kuvunjika hii. Sikia.
Ndio.
Humu ndani mimi ndo fadha mjengo na humu ndani mimi pia ni mama mjengo. Kwa hiyo sitaki nione ngolo aje zozote, sitaki kuona mizozo yote kuhusu mimi. Mtu yeyote akifika mwache afike anyone mimi. Hiko kinachokuwasha wewe kupeleka umbea kwa huyu ni kitu gani? Kisokolo mwinyo gani kinachokufanya uongee siri zangu?
Sikia sasa. Huyo mgeni usimdhalilishe. Akuja mgeni. Feel at home. Huyu ndo tajiri. Ana roho safi, wema au Wema Sepetu jina lingine.
Sawa sawa.
Ana wema sana.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Umesikia brother?
Ndio mjomba.
Huyu anafika hapa ndani.
Ndio mjomba.
Baada ya mimi kufika nikakutana dhahabu ambayo imekaa imetulia ikanielewa mimi. Kiufupi nakaa na madha mjengo. Unaona? Kwa hiyo baada ya kufika huyu nikaja kukubalika mimi.
Ndio mjomba.
Kwa hiyo wana kiwivu fulani hivi kimewajaa katika moyo wao, hawataki vile ninavyopata nachomolewa pa 10,000, pa 20,000, pa 25.
Kwa hiyo
Sasa blaza, karibu hapa ndo umefika kambi.
ndio. Sawa sawa.
Humu ndani mimi ndo fadha mjengo na mimi ndo mama mjengo.
Ndio.
Nitachoongea mimi ndicho kinachofanyika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sitaki nione utawala wangu unavunjika alafu tena mimi nije kuishi maisha kama mnavyoishi nyinyi.
Hauwezi kuvunjika mjomba utawala wako. Kwa nini uvunjike?
Hauwezi kuvunjika eh? Kwa hiyo naomba ufanye nini?
Nimekuja kushuti.
Kushuti.
Ndio mjomba.
Wewe unataka uwe kama nani?
Mimi nataka kuwa kama msanii, kama wasanii wengine.
Kama msanii, kama wasanii wengine.
Ndio mjomba.
Aya, nisiongee sana, mimi sijafaulu bado. Karibu ndani mjomba.
Haya mjomba, haina shida.
Haya. Huyu mtu mzima mwenzangu huyu. Isivyokuwa makini. Maana mzee wenyewe hataeleweki yule. Inabidi nikimpata hivi nikimkamata, nichape, nifunike, nikandamize, ning'oe injini. Pa. Let's go.
Maana wewe ni sio mnakataa. Na haraka haraka.
Babu usinipelekeshe.
Kwanza chakula chenyewe kipo tu tunayo baadaye mikono ikauke.
Bismillah. Kwa mjomba tunayo mikono miwili, mkono mmoja tu, maji yenyewe ni machache.
Anasemaje?
Leo tukana baadaye tukakoka mikono tu. Sasa yenyewe huko.
Hii huyu naye ananawaje? Hebu changamka nawe nawa.
Huwa na babu vipi
Babu.
Ah, mwache.
na mikono basi yo.
Chenzi.
Sasa umenavwa shika upande wa pili nini sasa?
Kama hivi yani simple.
Eh, unanawa hivi unachangamka.
Kwani mkono mmoja au mitatu?
Unataka unataka nayo na uso.
Mitatu na
Unataka nayo na uso. Sio asubuhi saa hizi. Sio mshenzi kweli.
Sasa uko wapi sasa?
naenda kufuata wewe vipi wewe?
Sasa hizo pigo gani tuletea chakula, tunaosha maji chakula kumbe bado.
Bana, Sasa rafiki yangu tuna nani? Fanya fasta basi.
Wa huyu mnamuelewa kweli huyu?
Haraka bana, nataka nimwahi Halima bana saa hizi.
Kama ndo wazimu. Mimi nitaanza na sufuria.
Sasa watu wafupi hawa.
Niende kwa Halima mie.
Yaani watu wafupi hizi mbili ni Kongo, Kongo na Kongo.
Kongo nini?
Kongo.
Kongo bie Kongo nini? Kongo nini wewe?
Kongo mudambi.
Unaona ilikuwa wewe uliongeaga. Kongo si Kongo nini, si Kongo kitu gani uko sijui.
Afu uwe kamchome
Wapata pata mwanangu muda huu. Tukue muda.
kwa
Iko chakula ujue.
Unaona?
oa.
Nilikuwa na watania bwana.
Oh, kimwaga itakuja kupasua hadi watu wakuposti.
Nilikuwa na watania.
Weka basi hapo. Wachana kitambo watu elewi hapo.
Mambo gani haya?
Bwana dua kwanza, dua kwanza, dua kwanza.
Dua. Piga dua sasa.
Piga dua kwanza.
Dua kwanza dua.
Dua kwanza. Na piga dua.
She kipozeo.
Labda Lamina, asalamu alaykum.
Kwa bismillah.
Da. Kweli ugali.
Tunatoka
Huyu mbona nilio utungi kubwa huyo?
toka sio Tegeta ugali.
Kwa taratibu baba.
Hujapenda nini?
Oa. Ugali kapika nani? Kapika bibi.
Kwa hizo dharau hizo ujue.
Ah, ni sawa. Ngoja kwanza, wewe na bibi ni mtu na mtu wake.
Ah, mwili mmoja.
Mwili mmoja kwa kipika, ukipika wewe kapika yeye.
Kwani ndio alopika?
Eh.
Hajapika huyo?
Unaanza kupika ugali. Wewe kutia mablichi tu. Kuoga?
Bwana huyo anakulaje kulaje huyo?
Ya maana hapo hajiweza kaza kupika.
Ah, anakula ameyatoa macho yani.
No ndalipo.
Kula vizuri.
Mimi nitasusa mimi, nitasusa.
Ah, wewe kula, kula.
Nitasusa mimi.
Susa.
Toka.
Susa.
Ah,
Susa.
Taondoka mimi.
mwacha.
Ondoka.
Taondoka.
Ah.
Ondoka.
Ah,
Taondoka.
Ondoka.
usiondoke, usiondoke.
Siondoki.
Ah, ondoka.
Naijua hiyo.
Pumbavu.
Usiku mrefu ondoka uone.
Uta uone.
Wanangu hawa dagaa mbona mnaangalia nini?
Wewe Mtanzania kweli wewe?
Ah, mimi Tanzania.
Sema ukweli.
Mm?
Mimi Tanzania.
Una ndui? Eh, hapa hiyo.
Ndio ninayo.
Kwa damu na usanii.
Eh?
Nayo.
Una kwa hiyo?
Mm. Nikajua ameshiba.
Hawa watu wa nje hawa hawali sana.
Ah, hawali sana.
Nawa maji wao.
Ah, mwanangu wewe.
Nawa maji uache ugali.
Kwa hiyo shiba haraka lakini ananao eti. Ananao kweli kama sikia.
Ah, mimi nishashiba, alikuwa
Nawa maji hayo naniliu.
Chukua maji.
nawasaidia nyie. Mimi nishashiba.
Hapo, hao hali sana.
Na mwanetu.
Umeona?
Leo mwi mwanzo na ukimwi, leo acheni na bibi.
Sema kuna sasa wewe nani atakubali kulala na wewe?
Na kweli?
Bibi.
Bibi atakubali kulala na wewe, mnamuelewa huyo?
Labda bicheka.
Bwana hapo bibi sijamuona leo sijui kwa. Hapa.
Watu ongeze mboga au inatosha? Inatosha.
Bwana kuna harufu kama naisikia hapa.
Hapo.
Wewe nini?
Wewe hapo. Si
Mjomba kwa makini.
Mjomba cha vidole nini mfanyaje?
Wewe ndio uliye jamba, umefanyaje nini?
kuna muda yuko ndani anatupigia umbea akaachia. Hivi hivi viwili. Sasa hivi tena naye kaachia.
Ah.
Ondoka.
Mshono
Mjomba ondoka bwana.
Ondoka.
Bibi anakulisha mayai kila siku,
Ondoka bana, sushambaondoka.
sawa, mimi naondoka.
bibi anakulisha mayai.
Ondoka sasa hivi uko nani?
Ondoka bwana.
Kuleni huo.
Ondoka bana.
Ah.
Toka bana.
Mpeni maji ya kunawa.
Maji ya nini ataenda kunawa chooni hapo?
Maana
Ondoka bwana.
fanya wewe.
Haya sasa kuleni ugali tuone kama mtaenda mbinguni na mbaya zenu hizo.
Hebu toka hapo.
Mbaya zipake rangi.
Na wewe Mchina si Mchina, Mwarabu si Mwarabu, albino si albino. Hapa ndani ndo umekuja hapa. Mimi ndo fadha mjengo, tambua kuanzia leo.
Aha. Na mimi ndo Mchina sasa special.
Mchina special.
Aha.
Visiga made in China, China yenyewe ndio hii.
Kumbe mimi ni
Alafu mnajua huyo mjomba toka amempata yule bibi anatuletea dharau sana.
Alafu yule bibi anakulisha mayai kila siku ndio maana unatoa vitu za ovyo ovyo.
na wewe unaingia kwenye ligi mkongomani.
Mchina hebu nenda kwanza.
So Mchina wewe ni rangi.
Hiyo original ile la Kichina.
Eh.
China yenyewe si ndio hii?
Ndio hii eh.
Eh, ndio anatengeneza makalio ya dada ndio huyo.
Ah, bana acha basi.
Nimeenda China kuongeza makalio. China kwenyewe ndio kina. Hata wewe ukitaka anakuongezea.
Hata wewe ukitaka kuongezea.
Alafu yule mkimuongezea makalio na lile tumbo.
Eh.
Na mimi nataka.
Na unataka magalio?
Eh.
Huyu naye vipi ndugu yake?
Ya kukalia.
Ya kukalia nini?
Eh, nataka makalio ya kukalia.
Utakalia?
Nini?
Utakalia kweli?
Nini?
Kukalia?
Ah, naijua hiyo michezo.
Basi utakuja ofisini kwangu.
Au si?
Ni fanye mazingira upate kidogo na wewe.
Umuongezee kalio. Ah, mwanangu pendeza kweli.
Apate cha kukalia.
Ah, na mimi bana eh.
Michezo hiyo.
Sasa wewe si umesema unataka?
Nimesahau.
Afu kweli, muangalie jinsi alivyokaa kama amejibana akipata kikalio huyu safi kabisa.
Ndio ningesimama kidogo.
Nataka unyewe mbali.
Nataka nijambie mbali. Napenda kujambia mbali.
Huyu bwana yuko sawa kweli?
Naenda nyumbani.
Jamani yuko sawa.
Eh, yuko sawa, si mbona anaenda nyumbani?
Koza oh, vyombo anatoa nani?
Twende hapo. Huku mnaenda wapi? Mnakuja kambi? Mna njia.
Sisi tumekuja kambi.
Mmekuja kambi na wewe?
Tumekuja kambi.
Mmekuja kambi eh? Wewe ndo nani?
Shaboi.
Nani?
Shaboi.
Shua boy.
Shaboi.
Shawabo. Shawaboy. Ah, Shaboi. Wewe?
Ah. It
J Dozen.
Yeah.
Ndio yule ambaye alitunga kitabu cha Nito Minajeri, J Dozen akawajazia.
Je, alipokuwa anafanya namna gani ndo mambo yangu yale.
Mwe? Alivyokuwa anafanya fanya jeli vile.
Ah, mjomba bana vipi?
Haya, tuache yote. Nani kawaambia mje hapa?
Ah, sisi tuko tunawasiliana.
Mgonjwa huyo ndio kawaambia mje hapa. Hivi huyu mgonjwa ana shida gani? Yeye kwa nini kila siku analetea watu tu wageni, mara wa China, wa Japani, wengine waeleweki, wa Kongo si wa Kongo, mbegu ndio zinafanana, zidi kufanana tu mundani. Ehe. Alivyoambia muje hapa, kuna utaratibu gani amewapa?
Tukifika atatulia.
Atawagea. Mnapenda kupewa. Eh?
Atoe kutupa tunachukua.
Ah, nikiwapa. Nikiwapa.
Ah.
Eh?
Sio vitu hivyo. Ngoja.
Eh.
So.
Wewe, huku mnaenda wapi?
Angalia ipo.
Nini? Wewe mtu wa kusini, pita huku.
Ah, kumbe.
Njia huku.
Umwe.
Humu. Ah. Hivi mgonjwa mimi nitakia nini? Kila siku anazidi kuleta watu na maesamboi kuzidi mimi. Nia yake humu ndani mimi mfalme wangu ufe au nia yake nini? Ah. Wazungu wanasema akili zako changana na zangu zinakuwa zake. Kazi ni amri moja tu, kwa badii tu.
Marahaba, hujambo?
Sijui nikwambie. Au ninyamaze?
Ah, we sema, mbona unakuwa na wasiwasi? Zungumza kiume.
Ila useme kama mimi nimesema. Tafadhali, kwa hichi ninacho nakukwambia.
Aya.
Unajua?
Namjua vizuri tu.
Yule bonge bonge yule.
Eh, namfahamu.
Ehe. Katukutana mwenzangu Vebo. Kaja akaanza kusema oh, yule bibi wa mwenye kambi ananitaka. Umemtongoza maana yake, afu mwisho wa siku akakukubalia na ukampa na hela. Mbaya zaidi anapodai kwamba kaipiga tena kaipiga sana. Mimi bibi kweli ninavyokuheshimu unaweza kufanya vitu kama vile. Unajua nimekaa nimewaza. Nikasema ngoja kama nikuulize. Yaani
Natupa na kibiriti jamani.
kasema tena kaichapa, yani kaichapa kweli yani.
Yule mtoto yule Mado.
Yule bonge leo. Mado huyu huyu.
Hii kitu cha ajabu jamani, mtoto yule mbona anisingizia?
Anakusingizia?
Ananisingizia.
Mbona kama kuna ukweli kasa. Na alikuwa hana hata hela, ila jana alikuja na hela.
Wewe acha maneno ya kipumbavu. Wewe usiwe taila. Unielewe vizuri. Usiwe taila. Kwa sababu huwezi kuzungumza jambo ambalo halina msingi wowote. Unanielewa vizuri? Oh, wewe maarifa yako yale yote yaliyokuleta unaongea maneno ya utumbo.
Bibi. Kama ngoja nikuulize.
Wewe ni mtoto wa kiume, usiwe mbea, unatoka toka kule unakuja kuzungumza mambo ya kipumbavu. Kwa sababu gani?
Bibi nimekuuliza lakini kistaarabu.
Uniulize utoke kule nyumbani kwako afu useme nakufikishia we bibi, wewe chunga sana. Kumbe wewe taila ya ufai eh?
Hamna bibi. Unasikia bibi, ndio maana mimi nimekuja nimekuuliza kistaarabu tu bibi yangu. Haya.
Uniulize wewe kama nani?
Eh?
Mama yangu? Baba yangu?
Hapana, hapana bibi.
Sasa inakuwaje?
Basi.
Wewe sikiliza, umenikuta kichwa changu kimelala. Kama ningekuwa kimeamka ningekutwanga makofi sasa hivi. Wewe kwani unakuwa mbea kama mtoto wa kike?
Hai.
Eh?
Hiyo mbaya. Basi bibi, samani, naomba tunisamee, mimi naomba tuniingie ndani sasa. Sitarudia tena.
We sikiliza, mwanzo mwisho leo usete udandala dandala. Unasikia?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Ha?
Sirudii, nafunga bakuli langu mdomo koma.
Awe nenda huko na upumbavu wako.
Iseme.
Koti kama uyoga.
Uyoge tena.